Bana, tuanze kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata zile taarifa zote za kiburudani. Yes, namaanisha kwamba nenda pale kwenye YouTube channel yetu subscribe. Tukianzia kwenye mtandao wa kijamii kwenye peji ya dada yake na Diamond Platnumz, tunamfahamu kwa jina la Esma Platnumz. Ukiingia pale kwenye peji yake ya IG kwenye Insta story utakuta ameweka Insta story ambayo ameandika pole wifi, akimaanisha kwamba pole wifi. Tunafahamu kwamba wifi yake sasa hivi ni Zuchu, ni miongoni mwa wasichana ambao ndio wanatoka na Diamond Platnumz na penzi lao limeshakuwa linafahamika hapa Tanzania. Sasa caption ile bwana imezua maswali mengi sana. Kwa nini Esma Platnumz ampatie pole wifi yake Zuchu? Hii ni baada ya hichi kinachoendelea baada ya Mamatha kuanzisha mjadala huko bwana kwamba Zuchu huwa anambulia kichapo, yani makofi ni kitu cha kawaida sana kutoka kwa mama yake Diamond Platnumz, Bibi Sandra. Sasa inaonekana kabisa kwamba yeye dada yake na Diamond Platnumz Esma Platnumz imeonekana kwamba pia naye hajaipenda kwa haya mambo ambayo yanazidi kumwataki mwanadada Zuchu, kwani unafahamu kwamba Zuchu ni miongoni mwa watu ambao wanapigwa maneno mengi sana machafu na ya kejeli, lakini Zuchu siku zote anakuwa stable. Sometimes Zuchu ana mind, ana collapse, mwisho siku anakaa sawa. Sasa kwa haya yanayoendelea bwana, anaonekana kabisa Esma Platnumz yeye mwenyewe hajapenda. Tunamwona kwamba Baba Levo alitoa maoni yako kuelekea kwa Maimartha na kumwambia kwamba aache kamdomo kanaweza kuleta mpasuko kwenye familia, lakini pia tukamwona Juma Lokole akatoa fakti zake kuhusiana na hichi ambacho Maimartha amekianzisha kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, akidai kwamba Zuchu huwa anakula makofi kutoka kwa upande wa mama yake Diamond Platnumz, tunamfahamu kwa jina la Sandra. Sasa yeye mwenyewe bwana dada yake na Diamond Platnumz Esma Platnumz ameona isiwe kesi, akaenda kuweka pale Insta story kwenye ukurasa wake wa IG akimpatia pole. Sasa watu wengi wanajiuliza, Esma Platnumz tunafahamu haelewani kabisa, ana mahusiano mazuri na wifi yake yani Zuchu, imekuwa vipi? Maana tunafahamu kwamba Esma Platnumz na Zuchu ni watu ambao wanakinzana, hawaelewani. Sasa watu wanajiuliza ile pole kuelekea kwa Zuchu ipo kwenye upande gani? Ni upendo wa kumziaki ama kwa upande wa kuamini kabisa kwamba Zuchu anapitia magumu na kuamua kumpa tu pole? Sasa kabla tuendelea mbali, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa habari zaidi za kimwendelezo kama hizi, ili upate kujua nini kinaendelea kwa mastaa wetu hawa. Lakini pia komenti yako ni muhimu kwa hichi ambacho amekiposti dada yake na Diamond Platnumz Esma Platnumz kwa kutoa pole kuelekea kwa upande wa Zuchu. Sasa mimi mwenyewe najiuliza ile pole ipo kwa upande upi, upande mzuri ama mbaya? Maana tunafahamu kabisa kwamba wawili hawa hawajawahi kupatana hata kidogo. Tunafahamu Esma amfagilii kabisa wifi yake na hata yeye Zuchu amfagilii kabisa dada yake na Diamond Platnumz. Sasa kwa nini pole imekuwa kwa wakati huu? Anaziaki ama anamaanisha? Mimi naitwa Dimswati, mpaka pale baadaye kwa habari zaidi kutoka hapa Fim Online. Bye bye.